Ndugu wafuasi wa Injili TV, mara tena leo ni siku njema, tunawakaribisha tukiwatakia kila laheri. Tulikuwa na siku nyingi kabla hatujazungumza, hatuja yaongea maneno ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya shughuli za hapa na pale na misafara ya hapa na pale, lakini sio kwa ubaya kama hawa Waswahili wengine walivyosema. Basi leo hii tumepata na fursa tena mara tena ili tuweze kuyachangia maneno yake Mwenyezi Mungu. Tunawakaribisha kokote mliko, tukizidi kuwaambia amani ya Bwana ikazidi kuona nanyi nyote. Mnayemuona kwenye kamera ni yule mwinjilisti mpenzi wenu ambaye anayependezwa na kuwaletea habari yake Mwenyezi Mungu siku kwa siku. Basi kabla sijachukua muda mrefu, nilikuwa nataka kwanza kuwakaribisha na kuwatakia laheri. Wacha tuanze na maombi ili tuweze kuingia kwa neno la siku ya leo, na nina imani ya kwamba tutakwenda kubarikiwa zaidi. Basi fumba macho pamoja nami na tuombe kimoyomoyo ili tuweze kumkabidhi Mwenyezi Mungu kwa muda huu na Roho Mtakatifu ili aweze kutusaidia kwa yale tutakwenda kuyazungumzia, aweze kuwa pamoja nasi. Tuombe na tuamini. Mfalme wa wafalme, Mungu Mwenyezi, tunalishukuru jina lako kwa ajili ya leo. Tunakuabudu kwa sababu umekubali kutupea na fursa, umeweza kutulinda, umewalinda wakubwa, umewalinda wadogo, na kuwa tumepata nafasi hii sio jambo la kawaida. Siku ni nyingi hatujapata jinsi hii, lakini kuwa tumepata jinsi hii na hata wasaidizi wetu wafundi wa mitambo tunawaombea mibaraka wote watakwenda kusikia neno Bwana, ukazidi kuwabariki wakubwa wadogo, tunazidi kuwaweka mikononi mwako. Kwa wale waliokuwa na mashaka fulani moyoni kwa ajili ya jambo moja ama lingine, ukaweze kuonekania. Basi tunakuwa asante kwa ajili ya leo, tukufu na nguvu vikazidi kulijia jina lako. Ni katika Kristo Mwokozi twaomba tena tuamini, sema amen. Basi tunawasalimu mara tena tukisema shalom shalom, amani ya Bwana na ikazidi kuwa nayo. Leo tunayo ada ambayo tutakwenda kuizungumzia. Sitaiita ada jipya kwa sababu ada zote ni Yesu Kristo, na yote tunaweza tukazungumzia kumuhusu huyu Kristo. Hata kama tutasoma katika Agano la Kale ama tusome katika Agano Jipya, Biblia neno la Mungu ni Kristo ama ni Mungu binafsi. Ndiyo maana kokote tunaweza tukasoma katika Biblia, basi tunazungumzia habari zake Yesu Kristo. Leo hii tunakwenda kusoma katika kitabu tutasoma vitabu viwili tofauti. Kwanza tunasoma katika waraka wa kwanza wa Yohana Mtakatifu sura ya kwanza na mstari wake wa 7. Tuanzie mstari wa 8 tufike haya ya 10, na tutaendelea 2 na mstari wa 2. Alafu tutakuja kurukia katika kitabu cha Warumi sura yake ya 6 na mstari wake wa kwanza. Wacha tusome kwa pamoja tafadhali. Kama una Biblia angalia tuweze tukasoma kwa pamoja. 1 na mstari wake wa 8, Biblia inasema nini? Ni Yohana wa kwanza ama waraka wa kwanza wake Yohana Mtakatifu kwa watu wote, 1:8 inasema, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala dhambi wala kweli haimo kwetu. Mstari wa 9, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata kutuondolee atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na dhambi yote. Mstari wa 10, tukisema kwamba hatukutenda dhambi twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo kwetu. Tunaingia kifungo cha pili 2. Wacha turukie mstari wa pili kwa sababu ya muda, na tusije tukachukua mahali parefu pa kusoma kwa sababu muda wetu vivyo hivyo unazidi kutupa kisogo. 2:2, waraka huo huo wa kwanza wake Yohana Mtakatifu kwa watu wote. Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi yetu, wala si kwa dhambi yetu tu, bali na kwa dhambi ya ulimwengu wote.
Neno la Mungu. Wacha tusome mara moja ili tukuje kuchukua muda wa kulizungumzia neno kwa muda usio mrefu. Kitabu ni chake Paulo mtume kwa Warumi. Kitabu ni chake Mtume Paulo kwa Warumi 6 mstari wake ni wa kwanza. Tunasoma tu hapo. Biblia inasema nini? Kuna swali hapa. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha. Hapo ni mbili. Sisi tulioifilia dhambi sisi tulioifilia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Neno la Mungu. Basi ndugu zanguni, kama jinsi nilivyokwisha kusema, hada tulio nayo siku ya leo tunazungumzia rehema zake Mwenyezi Mungu. Na rehema zake Mwenyezi Mungu zinapewa watu akina nani? Kwa sababu kuna mahubiri yaliyoko sasa ambayo ni mahubiri tofauti na yale labda tuliyokuwa tumeyasikia hapo mwanzoni, wakati watu tunaambiwa ya kwamba neema tosha kwa sababu Kristo amekufa na amezifilia dhambi. Mahali tumesoma katika kitabu cha waraka kwanza wa Yohana Mtakatifu 2 na mstari wake wa pili, ukianzia mstari wa kwanza ukiendelea hivyo, kuna habari zilizopo ambazo zinatuonesha jinsi gani Yesu aliweza kuzifilia dhambi za ulimwengu wote, na sio dhambi zetu tu, bali za wale wa kale walioko na wale watakaokuja kisha sisi. Na habari nyingi ambazo tulizo nazo zimewapotosha watu kwa sababu ya kujitafutia jinsi ili waweze kuzidi kufanya ama kudumu kufanya mambo yasiyo mazuri, mambo ambayo sio matakwa yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu Biblia inatuomba kuwa watakatifu, tuweze kujitakasa. Kwa sababu Baba yetu ni mtakatifu, ndivyo nasi inatubidi tuwe watakatifu. Lakini tukifanya dhambi, kwa sababu huu mwandishi wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, mahali tumesoma kifungo cha kwanza na mstari wake wa 8, imesema tukisema eti sisi hatufanyi dhambi, tutakuwa sisi ni waongo, wala kweli ya Mungu haitakuwa ndani mwetu. Tukisema ya kwamba sisi ni watakatifu, hatukufuru, hatufanyi dhambi, basi tutakuwa sisi tunadanganyia ukweli wa Mungu. Kwa maana kila kiumbe kilichoumbwa na mwanadamu, kilichoumbwa na Mungu ambacho kimezaliwa na mwanadamu, bila shaka lazima kikufuru, bila shaka lazima kitubie, bila shaka lazima kijukwae. Lakini huyu mwandishi akasema, naye kikufikia ndiyo umeweza kupatwa na hicho na hiyo dhambi, basi umwendee baba yako, kwa sababu ni mwenye rehema. Umwambie, Baba, nimekufuru, Baba, nimekosa, nimetenda dhambi, nisamehe. Biblia imesema kwa sababu ni mwenye rehema atakurehemu. Haleluya. Hatuna mpako kumrazi, hatuna mahali tunarudilia, hatuna mpaka. Rehema zake Mwenyezi Mungu zadumu hata milele. Rehema za Mwenyezi Mungu zinaanzia huko mwanzo, zipo na hata milele, kwa sababu Biblia imesema amezifilia dhambi sio zetu tu, bali amezifilia dhambi za ulimwengu wote. Haleluya. Hata kizungu inasema jinsi fulani ya kwamba ni vya ulimwengu vyote, kwa sababu ni kana kwamba hata ndege, hata nyani ama wanyama wa mwituni, wanyama wa ndege wa porini na vitu vingine vyote, kwa sababu tukisema ulimwengu na vyote vilivyomo ni wanadamu na vyote vilivyoko. Lakini ndugu zangu, ni watahadhari, kwa sababu mafundisho yaliyoko yanawapotosha watu. Paulo aliuliza swali, na je, tuzidi kudumu kutenda dhambi kwa sababu neema ya Mungu yatosha? Kwa sababu neema ya Mungu ni nyingi, basi tuendelee kukufuru, tuendelee kutenda mambo yasiyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu? Biblia inasema nini? Biblia inasema tendaye dhambi ni wa shetani.
Kwa sababu yeye ndiye akazitenda tokea mwanzo. Na kama Yesu amekufa, ndio amekufa kutupea huo uzima, lakini tukitenda dhambi tunamrudisha msalabani, kwa sababu tunafanya yaliyo kinyume na mapenzi yake. Ametuonesha njia ya kweli, na neno la Mungu ndio uzima. Amesema mwenyewe, sijaja kuondoa sheria na torati, sijaja kubandua hata neno moja, hata nukta, lakini nimekuja ili kutimiza yaliyokuwa yamehubiriwa, yaliyokuwa yametabiriwa, unabii na hata ukuhani. Ndugu zanguni, nilikuwa nahitaji tu nikwambie ya kwamba Bwana wetu ni mwenye rehema, Mungu wetu ni mwenye rehema. Tusitende dhambi kwa sababu neema ya Mungu ipo, lakini ikifika ukateleza, basi umgeukie Mwenyezi Mungu baba yako na kumwambia, Baba, nimekosa, nimekufuru. Hao ambao wanajiita ni watu wenye neema ama wanajidanganya ya kwamba wao wamepata neema kiasi kwamba hata watende dhambi hamna dhambi. Ndugu zanguni, fikirieni mara mbili, kwa sababu kesho waweza ukaje ukajijutia na kusema ningalijua. Matendo ya mtu ayatendayo hayo ndiyo yatafuatana naye. Kama bado leo hii unapanda maovu, mbona ufikirie kuvuna uzima? Yesu alichokitenda, alichokifanya, alikifanya kwa kuweza kutukabidhi maisha, lakini bado tena na kuamua sisi wenyewe ya kwamba nitaamua kuifuatia njia hii ya kweli ama nimeamua kufuata njia isiyo sahihi, njia ya uovu, kwa sababu ipo. Yesu hajaja kuondoa jehanamu. Yesu hajaja kuondoa hukumu. Yes. Amesema nini katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura yake ya 3 na mstari wa 17? Amesema wale wote wamekwisha kunikubali, basi hakuna hukumu kwa wao. Lakini wale ambao wamekataa kunikubali mimi tayari wamo hukumuni, kwa sababu wamekataa kumpokea Kristo. Naweza nikazungumza maneno hayo kafikiri labda ni maneno yangu mwenyewe, lakini wacha nisome kwa sababu 17 3:17 Yohana Mtakatifu, Biblia inasema nini? Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. 18, hapo ndipo nilipozungumzia. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ya, hukumu ipo kwa wale watu ambao wamekataa kumpokea yeye. Hukumu ipo kwa wale watu wamekataa kupokea mwana wa Mungu aliyepelekwa kwetu ama aliyetumwa kwetu. Lakini uzima umo kwa wale waliompokea. Leo hii kama umemkubali, ndiyo umepona, umepona kifo na mauti. Lakini tena ukianza uzinzi, ukianza uchawi, unafanya agano na huo ufalme mwingine ambao ni ufalme wa kuharibika, ambao ni ufalme wa kishetani. Umefanya agano na ufalme mwingine ambao sio ufalme huu. Umwangaji damu bila hatia, unakufuru, unatenda mambo yasiyofaa. Ulijua kweli kwa sababu umepokea wokovu, lakini tena unarejea yale yasiyofaa ambao ni kutenda dhambi. Na usipokiri na kutubu, basi nikwambie Bwana atakuhukumu siku ya hukumu, kwa sababu umekana yale uliyokuwa umeyakubali. Mungu wetu ni mwenye rehema, anakubali wale wote wanaomkimbilia na kumlia na kumwambia Bwana, tumekosa, tumekufuru, tusamehe. Basi Bwana azidi kuwatenda mema. Nilikuwa na hayo, ama Bwana amekubali kunipea haya ili tuweze kuyazungumza pamoja nanyi kokote muliko. Ndugu zanguni, tukimbie dhambi, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, lakini kibali chake Mwenyezi Mungu, Warumi sura ya 6 na mstari wa 23. Lakini kibali cha Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Mshahara wa dhambi ni mauti.
Hii inarudilia mara tena, mshahara wa dhambi ni mauti, atendaye dhambi ni wa shetani. Haleluya. Basi tumgeukie Bwana, naye ni mwenye rehema, atatusamehe. Na tukisema kwamba sisi ni watakatifu, tunajidanganya, wala kweli ya Mungu haimo ndani mwetu, na hata tunamgeuza Mungu yeye kuwa mwongo. Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Wacha niombe nikitamatisha, tukiwaombea vivyo hivyo neema na baraka, na hata mahubiri haya mkaweze kuyafikishia wengine kwa njia ya kuyasambaza ama kwa kuyatuma kwa jinsi moja ama jingine, na hata support yenu, msaada wenu kwetu sisi mtakuwa umefanya kitu kikubwa sana, na hata Mungu aonaye tuyatendayo kwa siri atazidi kuwabariki kwa kuwapea wengine na kwa kuwachangiza wengine habari njema. Mungu Mwenyezi, katika jina la mwanawe Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu umetukubalia wakati huu. Sio rahisi, lakini Bwana tunaomba uguse mioyo yetu na nafsi zetu ili tuzidi kujua mapenzi yako na kuyatembea ndani ama kuendea ndani, ili mfalme tuweze kutofautishwa na watu wa ulimwengu huu. Sisi ni wana wa Mungu, wenyeji wetu ni mbinguni, huko ndipo tunatarajia Bwana Yesu atakapokuja na ujira wake kumlipia kila mtu sawasawa na kazi yake. Basi tunatarajia uzima wa milele kwa sababu tayari tumeupokea na tunaishi katika huo uzima. Basi tunatakasika siku kwa siku. Uzidi kuwasamehe wote kuanzia mimi Bwana, kama jinsi Paulo amesema, amewafilia wenye dhambi, mimi ndimi wa kwanza. Basi kwa sababu umetufilia Bwana kutupea wokovu, tuzidi kutafuta yaliyo mahali pa juu patakatifu pa patakatifu, ambayo ni kutenda ya haki. Utukuke Bwana, ushukuriwe Mungu katika jina la mwanawe Yesu Kristo. Neema na kibali chake zidi kuwa na wote, nasi tukazidi mfalme kuziona siku njema, tukitarajia asubuhi njema. Ni katika Kristo Mwokozi twaomba basi vivyo hivyo tukiamini. Amen and amen. Asanteni sana, tunawatakia kila laheri. Msalimie ndugu na jamii, na bila kusahau kama jinsi tunavyosema vivyo hivyo kutuchangia kitu kidogo ambacho ni kusubscribe, kushare na wengine na hata kulike. Asanteni sana. Shalom shalom.